Toka nje huku bwana, kuna kitu nikwambie. Ham vipi?
Alafu hilo jina nimesikia mtaani mnaniita Babu Jinga, sijawahi kupata mtu wa kuniita live.
Ah, hamna, kwa sababu tu ya mambo ambayo yanaendelea. Hasa mali yako kama unaachia vijana, mimi ninachokushauri ndevu zipake bleach kidogo, hata uwe kama una muonekano wa kijana. Lakini kitu hicho kifuata hapa alo, nimeshuhudia for two blenders. Kwa Kiingereza macho anaitwa blenders. Kuna kitu nimekushuhudia, twende ukakione huku hapa.
Nikaone nini we mtoto Nikaone kitu gani?
Twende, kuna kitu ukakione huku.
Mimi sio mtoto mwenzio.
Twende bwana.
Oya wewe mtoto, mbona kama unanimudu?
Kiukweli Hansi, nafurahi sana kuwa na wewe. Na pia najutia kwa nini nimechelewa kukufahamu. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Kwa sababu nikiwa na wewe nafurahi na enjoy. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kanifurahisha kama ulivyonifurahisha leo.
Hata mimi nakupenda sana, tena sana kabisa. Na kitu ambacho ufahamu, yani wewe ni mwanamke ambaye wa ndoto zangu, mwanamke wa maisha yangu. Yani najuta kwa nini nimechelewa kukufahamu mapema, haki ya Mungu vile. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, wewe hujui tu mama, hujui nakwambia.
Ndio hivyo tumeshakutana, inabidi tupeane raha tu.
Ni kweli. Ila kikweli mazingira tu haya yalikuwepo huku kwenu huku kidogo na banabana, yani mazingira magumu sana sababu hamna guest wala lodge. So anahisi kama uenjoy vile.
Yaani usichokijua mimi kwenye mijumba ndo na enjoy vizuri kuliko unavyofikiria.
Unasema kweli?
Sana.
Jamani.
Mimi naomba niwahi, nimuwahi yule babu jinga kama unavyomjua ataanza kubwata. Kwacha mimi nimuwahi.
Sawa, sasa mimi nitazungumza nini hapa? Ila jinsi ngala kidogo kalo kinaniuma kidogo kinaniuma kilo, wewe acha tu.
Lakini si umeenjoy.
Ah, kwa kweli tena. Sina ujanja. Come on.
Bahati yako. Yaani nilichokuwa nacho kukimbizia ni urudi nyumbani unipikie wali, lakini wala sikupigi, na utashangaa maisha yako, sikupigi hata kidogo. Umejaa. Yaani hadi raha. Hivi ndio vitu ninavyovitaka. Kwa taarifa yako, nyumba yangu haina rangi, sijatia umeme. Umenipa mtaji wa maisha. Kinachofuata ni lazima nipige hela. Ukiujua ule, sie tunaujua huu. Huu hapa. Yaani bure bure, wallahi wallahi, jambo lako limenipa ghadhabu. Hela nje nje. Jamani, ngoja tuonyeshane. Yuko wapi kaka?
Kaka ametoka.
Ametoka eh? Sasa mwambie hivi, yeye akiujua ule, sisi tunaujua huu, huu hapa. Alafu alipoingia kajichanganya, kaenda kukumbatia mbuyu, alafu mbuyu haukumbatiwi, kampiga busu nyuki. Katika hili kaingia katika 18 zangu, kaichokoza vita ya kuu ya sita ya tatu ya dunia. Unaelewa?
Kwani tatizo nini mzee wangu mpaka unafoka kiasi hicho?
Aha, tatizo ni moja tu, ni kwamba nyumba yangu haina umeme. Nimefanikiwa kujenga, lakini sijafanya wiring, sijatia umeme wala sijaweka maji. Anantilia umeme. Mwaka huu naanza kuangalia taarifa za habari na kuangalia mpira katika TV yangu. Fikishia habari kwamba namtafuta na tayari mie na yeye lazima tuonyeshane ukenge. Mwambie nyumba yangu haina umeme, nitapata umeme sasa.
Mzee wangu.
Nini? Nini? Nini?
Basi.
Shoga yangu yamenikuta.
Yamekukuta? Yapi tena hayo?
Shoga yangu nilokuwa nalo ni kubwa, tena kubwa hasa. Yaani hata sijui naanzaje, nafanyaje. Shoga, yule bwana nimefumaniwa naye. Na sio kufumaniwa tu kwa kusikia, mama nimekutwa naye live macho kwa macho. Upo mama?
Subiri kwanza Hanifa. Maana naona kama unanichanganya. Umefumaniwa naye, alokufuma ni mume wako au ni mtu mwingine tu?
Huyo huyo mume wangu mimi. Katukuta mama. Unajua katukuta? Mama, unavyomjua mume wangu kwa mdomo. Mdomo wake yule hata umwambie nini asikii. Hata umweleze kitu gani. Mimi sijui nafanyaje. Sijui nitakatakatwa vipande, sijui nitafanywa supu, sijui nitafanywa nini. Hapa sielewi, nimechanganyikiwa mwenzio. Sijui. Kilanga kimenikoma.
Shoga, umekwisha. Tena umekwisha kabisa. Jinsi ambavyo ninavyomjua mume wako alivyokuwa mkali. Ila Hanifa, wewe naye umezidi. Tena umezidi kabisa. Mimi mara ngapi nilikwambia? Mara ngapi nilikwambia lakini kumbuka wewe ni mke wa mtu. Unapofanya mambo yako inabidi ufikirie kwanza afu ndio ufanye. Haiwezekani kufanya mambo kwa kukurupuka tu. Umeona sasa? Tayari ameshakukuta. Utafanyaje? Utafanyaje Hanifa?
Ndugu yangu, nilijua utanishauri mazuri. Leo hii unanizihaki, eh? Unanikashifu. Ina maana nimetoka kote huko kuja kuomba ushauri, shogangu unanisema.
Siku yake shoga yangu. Ila siku zote Waswahili wanasema anayekwambia ukweli anakupenda. Na mimi nakupenda ndio maana nakwambia ukweli. Mke wa mtu siku zote inabidi uwe na mipaka. Usio unafanya mambo kiholela holela tu.
Hivi unajua mapenzi wewe? Unajua jinsi gani nampenda yule Hansi? Imetokea mistake tu, sio kwamba nimekusudia nikutwe.
Sasa nisikilize. Kwa sababu umenifuata, unategemea kupata ushauri kutoka kwangu. Cha kufanya sasa, inabidi umfuate Hansi na umwambie katika siku mbili hizi tatu uwe mbali naye. Ili mradi tu kwanza swala hili liishe.
Hapo ndo ninapokupendea. Ushauri unanipa. Sema kunidhaki ushanidhihaki. Hilo wazo ni zuri. Sasa basi, nikitoka hapa muda wowote na saa yoyote namfuata yule bwana. Naenda kumwambia siku mbili hizi tusionane. Aniache kama nilivyo. Yule mbogo yule kashacharuka. Hata nikata shingo mimi, nitakuwa mgeni wa nani? Familia yangu italia, mimi nataka kula ugali bado. Ah, kama zangu. Pakieleweki.
Hebu kwanza nianze kwa salamu babu. Babu je, kwanza shikamoo.
Hivi we mtoto, ilo jina la Babu Jace nimeshakukataza mie.
Lazima nikuite hiyo jina kwa sababu gani ujue? Ile siku pale alo ulitoka ukakurufuka ukavimba ukasema kuna nyoka moja anaitwa Futa. Akasema huyo akibua huko kaya kwa huyo mke wake hivyo atakapomfanya. Lakini eti mke wako nimekutana naye anafanya kumeng'enya kabisa hivi. Yaani anafanya hivi kujinyungurusa. Akasema sasa mbona hata kumfanya chochote hujamfanya, unatakiwa upige mzee.
Oh, we ng'ombe hujui. Sikia nikwambie, wanaonifahamu hapa watu wa zamani. Yaani wanajua ukizungumzia swala la Bin Darwesh Tarabush ni mtu aina gani, lakini we kijana wa juzi tu. We hata zile nyimbo za mzee Jangala kaokota Big G kala, mchicha mtamu kaupika mamsha mkala. Titi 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 tip. Hivi sasa ni saa 2 kamili. Ukusikia hiyo migoma hiyo, migoma ya mpwito. Kwa hiyo huwezi kunielewa, lakini mimi nikutoe hofu tu, mambo mazuri yaja. Mambo mazuri yaja.
Bwana we huna lolote, huna lolilo. Yaani labda wewe ingekuwa labda ni mpiganaji ngumi, ingekuwa labda ni ule Mandonga au labda ingekuwa ni timu, ingekuwa ni wale wanaovaa zile jezi za njano, kwa sababu unaongea sana alafu hauna lolote.
Nipe 3 days, wazungu wanakuambia 3 days. Waarabu wanakuambia thalatha, thalatha. Ufaransa wanaita tukta, Wahindi wanaita chatne. Nipe siku 3 tu utapata majibu elekezi kitu kitakachotokea hapa mpaka Ibilisi atakuwa role model wake. Yaani Ibilisi akiniangalia ananifuata. Oya Mkojani, nifundishe kidogo umefanya vitu vya aina gani? Tulia. Nitakufurahisheni. Anyway, wewe sikia hii. Acha kutoa meno kazi ya jinsi ni hivi. Babako na mamako wapo hai. Nataka niongee nao kitu kimoja, waniuzie wewe.
Ah, Gosi hizo unazotaka kuleta huo ukachala mzee ni ukachala wa zamani. Hivi ukiniangalia vizuri naweza nikawa mwana wewe ni Babu J. Mtaa mzima unakuja wewe ni Babu J. Ukiniangalia hivyo ilivyo sharobalo.
Aha, sasa wewe nimekugundua unanikubali, ndio maana unanifuatilia fuatilia maisha yangu.
Nakukubali na wapi mimi nakuonea huruma, achana na mimi wewe Babu J.
Unionee huruma wapi? Mimi nimekuelewa, nataka nikununue kabisa, niwape wazazi wako milioni 5, uwe mwanangu, tukaandikishiane mahakamani kwa wanasheria na nini. Unanunua mtoto hili nitalifikisha bungeni hili. Niongee na wale wabunge wanaopiga piga kelele bangi iruhusiwe, nikiwapa na hili linaweza likapita. Kama una fedha zako, unakutana na watoto wa mitaani, unamnunua kwa milioni 5, milioni 10, unasinyishwa, unapewa mtoto wako, unampeleka Marekani, unampandisha ndege, anakuja kuokolewa na wavuvi.
Imekuwaje?
Hansi, mimi hata sielewi. Mwanaume wangu kawa mkali, amekuwa na hasira, sijui hata nafanyaje. Mimi mwanaume hataniua yule.
Hebu sikiliza Hanifa, sawa? Hutakiwi kuwa katika hali kama hiyo. Ili jambo dogo sana, tena inawezekana kabisa. Umesikia? Yeye kama ameshindwa kukuthamini na kukutunza, acha hii nafasi tuchukue watu kama sisi ambao tunajua kuwatunza watu kama nyinyi. Kwa nini usumbue kichwa chako? Kwa nini uwaze namna hiyo?
Hapana Hansi, kile kilichotokea ni kikubwa, ni kikubwa Hansi. Yule mwanaume ni mtu hatari. Unadhani mimi najisikiaje hapa nilipo?
Mimi wako bongo bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kuoa mimi wewe.
Unaweza, lakini Hansi tayari mimi nimeshaolewa.
Yaani hapo ndipo napofeli. Sasa hivi utakiwa kuwa katika hali kama hiyo. Punguza jazba, hebu punguza kuwa na pressure. Sawa? Hii yote itakuisha na mimi mambo yote itaweka sawa. Niachie mimi. Kikubwa tu kwa sasa hivi usinitafute kwenye simu. Sawa? Mimi nikiwa shida na wewe nitakupigia simu, nitakwambia wapi tukutane, tutakutana, tutaongea. Na mimi nitakaa sawa tu.
Tena.
Hawezi kukuua. Hebu niamini mimi. Sawa? Niamini mimi ninachozungumza hapa. Sasa hivi tuliza, tuliza mapepe. Unajua Hanifa, labda nikwambie kitu kimoja. Kikweli kabisa. Wewe ndio mwanamke ambao siku zote nakufikiria yupi nitampata mwanamke wa kuishi naye. Lakini wewe unajua, unaona kabisa wewe ni mke wangu wa ndoa, unafaa kuishi na mimi. Kwa nini nafasi hii unataka kuipoteza? Eh? Mimi nakupenda Hanifa, nakupenda sana. Yaani nakupenda wewe hujui tu. Ndio maana nakwambia haya mambo yaache kama yalivyo, mimi nitamaliza. Kuwa happy basi. Sawa. Sawa. Cheka basi kidogo. Cheka basi. Cheka basi.
Mume wangu. Mume wangu. Tamani, naomba kuongea na wewe.
Haya, ongea nakusikia.
Lakini ungeamka tukaongea.
Sasa jamani, hapa si nishaamka? Kwani kuamka mpaka mtu akae? Hapa si tayari nishaamka, si unaweza ukaongea tu.
Lakini busara zaidi ni kukaa.
Busara gani uliokuwa nayo wewe Papa Ibichi?
Sawa. Samahani mume wangu. Najua mimi nimekosea, nimekudhalilisha, nimefanya vitu ambavyo havijakufurahisha. Mimi naona toka nimefanya ile tukio haujanipiga, haujanifanya kitu chochote. Yaani hata kunimwagia maji ya moto au kunifanya, haujanifanya chochote. Na ninavyokujua mume wangu, mimi nataka talaka yangu.
Ya nini sasa udai talaka jamani, wakati mambo mazuri yaja? Unafikiri kupiga mwanamke ndo ujanja au kumpa talaka? Hayo mambo ya kishamba hayo. Hayo mambo ya watoto wa kileo, sio watu wa zamani. Tuna aina zetu za upigaji. Tulia mke wangu, upate video yako ndani humo, upate rangi, tununue friji, tuweke ice cream, Na sisi tuishi tuko da. Kwa hiyo tulia, usiwe na pressure yoyote. Tulia. Yaani kila kitu kinaenda vizuri, suni tu.
Hapana mume wangu. Mimi najua unaweza ukanifanya kitu chochote. Unaweza ukaniua usiku, unaweza ukanikaba. Hayo yote yatokee kwa nini? Mimi nipe talaka yangu mume wangu, nirudi kwetu. Mimi hali sina raha hata kidogo toka litokee ile tukio.
Mie talaka sitoi. Alafu wala sina ndoto za kukuacha leo wala kesho, sitoi talaka. Yaani wewe nitakuangalia hivyo hivyo kama ulivyo, lakini swala la msingi mie umenifurahisha. Wewe unakosaje raha? Mie ndo nilokufumania. Raha ukose wewe jamani, mbona mambo ya miujiza hayo? Si mambo ya miujiza hayo. Unakosaje raha? Wewe tulia bwana.
Tulia uone maisha yanavyokwenda. Tulia. Hebu kanipikie wali bwana, usitaki kunichafua saizi. Pika wali, pika na mboga mboga zangu za kuchemsha zile za kupwaza. Ntilie na maembe. Alafu msimu wa korosho ushaanza, ntilie na bibo leo kwenye mchuzi. Sijui bibo linaliwa kwenye mchuzi, sio ndo mambo ya sifa sifa, nsije nikaharisha. Ila poa tu, ili mradi kumsumbua msumbua tu.